Ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV, leo tuko live kwenye kipindi chako cha Medani za Michezo. Leo tunaenda kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, hasa hasa kwenye tetesi za usajili ambazo zinaweza kuendelea katika ligi yetu ya NBC Premier League 2025 ya 2026. E bwana, lakini kubwa kuliko ni kwamba kwenye tetesi za usajili tunaenda kuzungumzia timu ya Simba Sport Club. Ni timu ambayo inahusishwa na tetesi nyingi, tetesi mbalimbali, lakini hasa hasa ni kwenye upande wa ile kuachaacha timu, na bahati mbaya zaidi tetesi hizi zinahusishwa kwamba wachezaji wake wale muhimu wanatoka Simba Sport Club kuelekea Dar es Salaam Young African, ikiwemo mchezaji wao Mohamed Hussein Tshabalala na wachezaji wengine kadha wa kadha. Lakini bwana, katika hizi tetesi bwana, kuna hii kubwa kuliko ambayo imeibua mashabiki wa Simba kwamba ni nini kinaendelea, ni nini kinafanyika ndani ya klabu ya Simba Sport Club bwana, ilipoibuka ishu ya Elie Mpanzu. Bwana Elie Mpanzu Sheikh ilipoibuka kwamba amemaliza mkataba na Simba na anatakiwa kuelekea Jangwani. Watu bwana, mashabiki wa Simba wameamua kuinuka na kuzungumza na kupaza sauti, lakini Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, hakukaa kimya kulizungumzia hili kwamba ni nini kinachoendelea katika klabu ya Simba Sport Club kuhusiana hasa na mchezaji wake na wachezaji wao wengine ambao tetesi nyingi sana zinakwenda kuambia kwamba timu yao wanakwenda kuachwa. Hebu tumsikize kwanza Ahmed Ally ni nini kazungumza na amezungumza vipi kuhusiana na usajili unaoendelea katika NBC Premier League na hasasa kwenye klabu yake ya Simba Sport Club.
Mpanzu niko hapa kukanusha kwa nguvu yote na kuwatoa hofu wanasimba. Niwaambie wanasimba, niwahakikishie wanasimba ya kwamba ni propaganda za makusudi ambazo zinaanzishwa na watesi wetu kwa lengo kuu moja tu, kutuvuruga wanasimba, kwa lengo la kututia unyonge na kutuondolea amani wanasimba tuliyokuwa nayo.
Propaganda za makusudi.
Mpanzu ni mchezaji wa Simba, ana mkataba na Simba Sports Club kwa muda wa miaka 2, na hakuna timu yoyote ambayo ina uwezo wa kununua ama kuvunja mkataba wake kwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa maneno yote utakayosikia kuhusu Mpanzu ni maneno ya kujifurahisha tu, na Mpanzu ni mchezaji ambaye amebeba dira yetu ya mafanikio, dira yetu ya maendeleo kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo hatuko tayari kuondoka na wala hayupo kwenye mawazo yetu ya kuondoka. Kwa hiyo wanasimba hili wala wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Na Mpanzu amekaa Simba miezi 4 ama 6 pekee. Sio tamaduni mchezaji wa Simba akakaa mwaka mmoja alafu akaenda hiyo timu unayotaja. Tamaduni iliyopo ni mchezaji akae Simba si chini ya miaka 5, 6 au 10 kama ilivyokuwa kwa Shabalala. Baada hapo ndio ataenda timu nyingine. Mchezaji tukisha achana naye sisi ndio anakwenda timu nyingine, kama ilivyokuwa kwa Shabalala na kama ilivyokuwa kwa hao wengine waliotangulia. Kwa hiyo Mpanzu bado hajafikia hiyo miaka ya sisi kuachana naye na hao wengine waje wamchukue.
Mpanzu bado hajafikia hiyo miaka ya Simba Sport Club kwa naye na hao wengine ambao wanahusishwa. Lakini ukifuatilia habari yake kwamba wengine mpaka wafikishe miaka 10, kuna walakini kwamba tetesi zinazothibitisha kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior yawezekana kwa kauli yake aliyozungumza Ahmed Ally. Pia atazungumza naye kwamba atazungumza vipi kuhusiana na sakata la Mohamed Hussein Tshabalala. Haya, naomba tuelekee upande wa wananchi Jangwani kuhusu Khalid Aucho Doctor, naye pia anahusishwa na mambo mbalimbali kwenye hiyo timu ya Dar es Salaam Young Africans kwamba anaondoka, wanasema aenda upande wa pili. Tutaenda kuzungumza na msemaji wa Dar es Salaam Young African ndugu yetu.